Vipi ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mama Dangote pamoja na Tiffah Dangote, naweza kusema kwamba hawa ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine huwezi kuwatenganisha kwa sababu ni mtu na bibi yake wanapendana sana. Sasa kuna jambo ambalo Mama Dangote ameweza kumfanyia Tiffah, jambo la upendo kabisa, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote anampenda sana Tiffah. Sasa hicho alichokifanya ni aliweza kuposti picha ya Tiffah kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii inaonyesha kabisa kwamba anamkubali sana mtoto wake huyu wa Diamond pamoja na Zari. Akaandika, we binti Nasibu kichwa, au sio? Kuna picha zikimuonyesha Tiffah akiwa nyumbani kwao kule South Africa, akiwa amejituliza tu kwenye kochi akiwa ana relax. Sasa katika picha hizi unaona kabisa kwamba Tiffah bwana akakuwa na afya njema na yuko vizuri. Sasa mmoja kaandika kwamba mashallah so cute, mkisema kwa mdomo sasa kama Esma. Mwingine akasema Nasibu atafunga mtu alai. Kausio. Kusema kwamba mdomo wa Tiffah unafanana kama wa Esma, kwa kweli mtu atakuja kufungwa. Mwingine akasema kwamba pole yenu, mkuki kwa nguruwe, yeye kafungwa na nani na bado anaendelea. Mwingine akaandika eti Zuchu ndio awe mama yake mdogo, tofauti yao ni miaka 4, ila wajameni, love is a beautiful thing. Au sio? Yeah, ni kitu kizuri. Sasa huyu Zuchu wala hana utoto kupishana miaka 4 na Tiffah. Angewahi kuzaa angemzaa huyo Tiffah au zaidi ya Tiffah. Mwingine akaandika kwamba ngoja nivue miwani. Kwa nataka Zuchu awe mama mdogo pale mjengoni. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwingine anaandika kwamba maoni yake mengine hapa akaandika haka kajukuu unakapenda, au sio? Sasa hapa kuna kitu kimoja, maana yake Mama Dangote maana yake anataka ana promote penzi la Diamond pamoja na Zari, na hii inamaanisha pengine anataka aje mjengoni, na hii inawezekana kabisa ni kumfukuzisha Zuchu pale nyumbani. Kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine swala la kuwa mama mdogo wa Tiffah ni jambo ambalo ni gumu kweli kweli. Yani ni gumu kwa sababu kwa watu ambao wanavyoangalia kwa undani kabisa kwa ile familia ni kwamba hilo jambo haliwezi kukubalika hata kidogo. Yani halikubaliki hata kidogo. Yani Zuchu awe mama mdogo wa Tiffah ni kitu ambacho kitu hichi hawakitaki. Wanaona kama fedhea kubwa sana. Sijui ni kwa nini. Lakini kingine inaonyesha kabisa kwamba kutokukubalika ukweni. Maanake Zuchu maanake amekutana na kizingiti cha Mama Dangote, na Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine hataki Zuchu awe mkwe wake pale Wasafi. Na maanake ni kwamba kuna watoto wa Diamond ambaye amezaa na wanawake tofauti. Kwa mfano nazungumzia Zari, Tanasha, Hamisa, hao wote unaambiwa kwamba Zuchu aingie ndani. Sasa inakuwaje? Ni kitu ambacho hakitakiwi. Haya, mwingine anasema haka kajukuu unakapenda. Mwingine anasema huyu dada Tiffah dhahabu mwisho wa Mama Dangote. Mwingine anasema si kakike peke yake. Means kwamba kwa anapendwa kwa sababu ni mtoto wa kike peke yake, ndio maana anapostiwa na Mama Dangote. Mwingine anasema Nasibu si wa Mwijaku au umesahau. Haya, mwingine akaandika kwa nilikuwa sijui ndio maana bi mkubwa anampost Tiffah peke yake. Kumbe Diamond kapigwa changa. Ila NJ mbona kafanana sana na Chibu? Hebu mtazame vizuri. Manake ni kwamba NJ Naseeb Junior anafanana sana na Diamond, lakini anasema kwamba inaonekana Diamond amepigwa changa la macho. Au sio? Inakuwaje? Msema huyu kafanana na Mama Dangote, manake ndio jinsi anavyokuwa na anazidi kufanana, yani look like Mama Dangote. Mwingine kaandika kwamba hadi mwili na urefu ni Mama Dangote. Kwa hiyo manake wanafanya comparison hapa. Mwingine sema nitakuja kumuoa akikua. Mwingine sema hiyo mahali unayo. Mwingine sema ameanza kumfanana na mama yake. Haya, mwingine akaandika kwamba mama mchawi wewe. Hapo namuita mchawi mama wa mwenzio, mnauchangia huo uchawi, ukajua uchawi wake Kama wewe si mchawi. Mwingine uchawi kashirikishwa hapa sasa wanagombana. Mwingine sema very talented girl like mama like daughter. T look really look like Mama Dangote dame. Kwamba looks like Mama Dangote. Mwingine akasema dada zuri wadada, okay, akasema karembo kweli. Mwingine akaandika maoni yake akasema roho ya nasibu. Kwa hiyo katika watoto wa Diamond Platnumz, Tiffah ni mtoto wa kipekee kabisa, na kwa namna moja ama nyingine anapendwa sana. Naweza kusema hivyo kwa sababu pengine kuna sababu nimepewa na shabiki akisema pengine labda ni mtoto wa kike peke yake ndio maana inakuwa hivyo, na ndio maana Diamond na Mama Dangote wanampenda sana, au sio? Na kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba hii ni figisu, ni figisu kwa namna moja ama nyingine, kutaka kumuondoa pale mjengoni Zuchu. Maanake anatumia kila njia. Anatumia kila njia ili Zuchu aweze kukaa kwa kutulia, kwa sababu sehemu aliyoingia ni sehemu sio salama hata kidogo. Kwa hiyo maanake kwa namna moja ama nyingine Zuchu kuwa mama mdogo wa Tiffah, nadhani inawezekana kabisa kwamba hata familia yenyewe hawataki kuona kwamba Zuchu naye pia anaingia katika chain ya baby mama wa Diamond. Ni kitu ambacho hawakitaki kabisa kukiona, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba hawajamkubali, na inasemekana kwamba pengine Diamond alirogwa na Zuchu, ndio maana kwa namna moja ama nyingine anashindwa kwa namna moja ama nyingine kuwekwa ndani, au sio? Na hiyo ndio kitu ambacho Mama Dangote akitaki kukiona. Yeye anataka Diamond awe na mahusiano na Zari na sio Zuchu. Lakini kingine ni kwamba kupostiwa kwa watoto ni kitu ambacho anakifanya sana Mama Dangote, lakini huwa anapenda sana kumposti Tiffah kwa sababu Tiffah kwa namna moja ama nyingine ni mtoto wa kwanza wa Diamond, na pia kwa namna moja ama nyingine Zari hapa ndiye aliweza kumtoa aibu Diamond. Wengi walisema hana uwezo wa kuzaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mmoja kaandika mtoto wa superstar ni star tu na yeye, kwamba kama ni mtoto wa superstar maana yake mtoto wa Diamond Platnumz basi na yeye pia ni star. Mwingine akaandika mtoto amekuwa mzuri kweli kweli, akikuze vyema kitoto cha star wetu, ila umekafananisha bibi yake hadi raha pacha kabisa, yani sura yako umembandika Mama Dangote, manake ni sura yake Mama Dangote inafanana na Tiffah. Una maoni gani kuhusiana na Mama Dangote kumtumia Tiffah kama fimbo ya kumchapia Zuchu aondoke mjengoni? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.